Mafanikio kwenye ufugaji wa kuku hayaji kama chafya. Wengi wetu tunashindwa kufanikiwa na kufikia malengo yetu ya ufugaji wa kuku kwa sababu ya kutokufuata hatua kwa hatua za ufugaji bora wa kuku. Sasa leo tutajifunza hatua bora za ufugaji wa kuku. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi, basi usite kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Hatua ya kwanza ambayo wengi huwa wanaifanya kuwa ni hatua ya mwisho ni elimu ya ufugaji bora wa kuku. Wengi tumekuwa tukiiruka hii hatua na kuifanya ni hatua ya mwisho, yani tunakuja kutafuta elimu ya ufugaji wa kuku tayari tumeshaanza kuwa wafugaji. Wakati wenzetu kwa lugha ya kigeni wanasema don't play the game of money if you don't know the rules. Usicheze mchezo wowote wa fedha kama hauzijui sheria. Kwa hiyo kabla haujaanza ufugaji wa kuku unatakiwa utafute elimu ya ufugaji bora wa kuku. Elimu ya ufugaji bora wa kuku itahusisha kwanza faida za ufugaji wa kuku, aina gani ya mbegu ufuge, changamoto zipi ambazo zinawakatisha wafugaji wengi tamaa kwenye ufugaji wa kuku, uzijue pia mbinu za kutatua changamoto hizo, ni magonjwa yapi hatari na tishio kwenye ufugaji wa kuku, mbinu zipi utazitumia ili kupunguza changamoto hizo na kupunguza gharama za uendeshaji wa mradi wako. Sasa kabla haujaingia kwenye ufugaji wa kuku, unatakiwa umtafute mtaalamu au tutafute sisi Changamkia Fursa tukupatie zile mbinu bora za ufugaji wa kuku ziweze kukusaidia kutatua changamoto ambazo zipo kwenye tasnia hii ya ufugaji wa kuku. Sasa hiki ni kitu cha kwanza ambacho wengi huwa wanakiruka na kukimbilia vitu vya mbele. Tukienda katika kitu cha pili ni kufanya utafiti na uchaguzi wa aina gani ya kuku ufuge. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Wengi wanaamua kufuga kwa kukurupuka. Usikurupuke tu kwenye ufugaji wa kuku. Utafuga kitu ambacho utakosa soko. Kwa nini ufuge kitu ambacho hautapata soko wakati hatua hii itakusaidia kukufungua wewe kama mfugaji uweze kuchagua ni aina gani ya kuku unatakiwa ufuge itakayoendana na soko. Sasa utakachojifunza kwenye utafiti ni nini? Fanya utafiti kwanza wa maeneo uliyopo kwamba ni aina gani, bidhaa ipi inayotokana na kuku inahitajika na walaji wengi. Kama ni mayai basi ujiridhishe mayai haya ni ya kisasa au ni ya kienyeji. Kama ni nyama pia ujiridhishe nyama hii ni ya kisasa au ni ya kienyeji au ni ya chotara. Kwa ukishafanya utafiti huo, pia utafiti huo uhusishe na bei kwamba bidhaa hii inauzwa kwa gharama ya kiasi gani. Kama ni nyama ya kienyeji, walaji wananunua kwa bei gani? Kama ni nyama ya kisasa, walaji wananunua kwa bei gani? Kama ni mayai ya kienyeji au ya kisasa, vivyo hivyo ujue ni wananunua kwa bei gani, ili uweze kukalkuleti gharama za uendeshaji wa mradi wako na mauzo. Je, faida utaipata baada ya kuwa umeuza bidhaa uliyoizalisha? Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ni ujenzi wa banda bora la kuku. Kwa baada ya kuwa umeshapata elimu ya ufugaji bora wa kuku, umefanya utafiti na umechagua aina gani ya kuku unatakiwa kufuga, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kujenga banda bora kwa ajili ya kuwafugia hao kuku. Banda bora ni banda ambalo linakidhi mahitaji ya kuku wako. Kama ni kuku wa nyama, zipo design mbalimbali za ujenzi wa mabanda ya kuku wa nyama. Kama ni kuku wa mayai, zipo design mbalimbali za ujenzi wa kuku wa mayai. Kama ni kuku chotara, vile vile zipo design mbalimbali za ujenzi wa mabanda ya kuku chotara. Sasa kwa maelezo zaidi ninakuwekea namba ya Shaz ambaye ni mtaalamu wa ujenzi wa mabanda bora ya kuku. Kwa hiyo kama unahitaji ufafanuzi zaidi utawasiliana naye kwenye namba hizo ambazo unaziona kwenye skrini, atakupa ABCD za ujenzi wa mabanda bora ya kuku, au unaweza kuperuzi video mbalimbali ambazo tumezifanya zinazohusiana na ujenzi wa mabanda bora ya kuku. Baada ya kukamilisha ujenzi wa banda bora kwa ajili ya kufugia kuku ambao umeamua kuchagua, aidha ni kienyeji au ni chotara au ni kuku wa mayai au ni kuku wa nyama, sasa unatakiwa ulifanyia usafi banda lako kwa kudeki maeneo yote na kupulizia dawa za kuua vimelea vya magonjwa. Mara nyingi dawa hii huwa tunapenda kutumia Viridi au D4, zitakusaidia Kuua vimelea vya magonjwa ambavyo vinazokuwa vimeletwa na mafundi wakati wa ujenzi wa banda au malighafi ambazo zimetumika katika ujenzi wa banda. Na baada ya kuwa banda limesafishwa, sasa kuna vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viwemo ndani ya banda, vikiwemo kitu cha kwanza ni bruda kwa ajili ya kuvipatia vifaranga vyako joto. Kitu cha pili ni chanzo cha joto. Kitu cha tatu ni vifaa vya chakula pamoja na maji, na kitu cha nne ni mavazi kwa ajili ya mtu atakayekuwa akiingia kuwahudumia hao kuku. Kwa baada ya vitu hivi kuwa vimekamilika, unaruhusiwa sasa kama mfugaji kuingiza vifaranga bandani ili uanze safari yako ya ufugaji wa kuku. Kitu cha tano ni kuingiza vifaranga bandani na kufuata utaratibu wa uleaji wa hao vifaranga. Vifaranga wana changamoto nyingi sana, hasa za magonjwa, aidha ya kurithi au ya kukutana nayo katika mazingira. Kwa hiyo zipo taratibu mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia katika uleaji wa hao vifaranga, lakini vile vile ni lazima uzingatie swala la kuwapatia chakula bora hawa kuku. Vitu hivi ni muhimu sana na vitakusaidia pia kupunguza changamoto mbalimbali zinazotokana na magonjwa yanayowashambulia hawa ndege. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya ufugaji wa kuku hatua kwa hatua. Tutakuja na sehemu ya pili ya ufugaji wa hawa kuku hatua kwa hatua, ambao tutaanza sasa hapa kwenye utaratibu wa uleaji wa hawa vifaranga, kuanzia kuwapa chakula, kufuata taratibu za chanjo na mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia kupambana na magonjwa yanayowashambulia hawa kuku. Tukutane kwenye sehemu ya pili.